BMP TV Professional Update.
Waendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena SSD Mr. Orange kwenye mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuletea update nono ambazo zinazidi kufahamisha update kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni SSD Mr. Orange. Asante kwa wewe ambaye tayari unazidi kutufuatilia kila kukicha, tunazidi kupiga hatua pamoja na wewe. Shukrani kubwa kwa wewe ambaye bado hujazidi kusubscribe, tunakuomba jaribu kusubscribe akaunti yetu ambayo inasomeka BMP TV Online, na hivyo kila wakati utakuwa unapata update kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na ulimwengu kwa ujumla. Na huu ni muktasari wa habari. Katika hali ya tahadhari na msukosuko mkubwa wa kiusalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ujumbe mzito umetolewa kwa wananchi wa jiji la Goma na vijiji vilivyo katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na waasi wa M23 na Alliance Fleuve Congo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefanya mabadiliko makubwa ndani ya jeshi la taifa. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mimi ni SSD Mr. Orange. Habari kamili. Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika wakati huu mgumu wa kihistoria ambapo taifa linapitia dhoruba ya machafuko ya uvamizi wa waasi mashariki mwa nchi, ujumbe rasmi umetolewa kwa wananchi wa jiji la Goma na vijiji vyote vilivyoshikiliwa na makundi ya waasi wa M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo. Ujumbe kwa umma. Ndugu wapenzi wa jiji wa Goma na vijiji vilivyotekwa na waasi wa M23 na Alliance Fleuve Congo, tunapitia kipindi cha giza nene katika historia ya taifa letu. Ardhi yetu imevamiwa, haki zetu zinakandamizwa, familia zetu zimehamishwa kwa nguvu na maisha yetu yako hatarini kila siku. Katika hali hii, tunayo njia moja tu, kusimama pamoja kwa mshikamano. Ujumbe huu wa sauti ya wananchi na viongozi wa dhamira safi umetolewa kwa lengo la kuamsha watu wa Kivu Kaskazini dhidi ya vitisho, udanganyifu na propaganda zinazolenga kuwatia hofu na kuwagawa. Wakati ni mgumu, adui wa amani anataka kutugawa, kutupotosha kupitia ujumbe wa uongo na kutufanya tuamini kuwa kunyenyekea ndilo suluhisho pekee. Msisikilize maneno hayo. Msikubali mtu yeyote kuiba dhamira zetu, heshima yetu wala mapenzi yenu kwa Kongo. Ujumbe huu pia unalenga kufichua wazi uhalisia wa uwepo wa waasi wa M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo na athari zao hasi kwa amani ya taifa. Waasi hawa wa M23 na Alliance Fleuve Congo hawana mustakabali wala suluhisho. Walichobeba ni maumivu, kifo na vurugu. Hawana maono ya ujenzi. Wanakuja na silaha, uharibifu na utupu wa matumaini. Kwa hiyo wananchi wanahimizwa kusimama kidete na kukataa hila zozote zile. Tukatae upotoshaji, tukatae hofu, tushikamane na kusimama imara katika ukweli. Ujumbe huu pia ni mwamko wa kizalendo kwa taifa lote. Wananchi wa Kongo, tuendelee kuwa macho. Vijana wa Kongo, simameni imara, maana hata katika giza nene mwanga huishia kung'aa. Maneno haya yanabeba matumaini thubuti na ujasiri wa kizazi kipya cha Wakongo wanaokataa kunyanyaswa na ambao wanatamani kuona amani ya kudumu katika ardhi ya mababu zao. Katika kipindi hiki kigumu cha historia ya Kongo, sauti ya mshikamano wa kweli na mapenzi ya taifa yanahitajika kuliko wakati mwingine wowote. Huu ni wakati wa kukataa kusalimu amri kwa nguvu za giza na kusimama kwa haki, kwa amani na kwa taifa la kidemokrasia. Ndiyo haya ambayo yanazidi kuendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususani huko Goma, kwa ujumbe huo mzito ambao ulitolewa kwa jamii ya Goma na kwa vijiji vingine ambavyo vinashikiliwa na waasi wa M23. Kwa hiyo wamewaambia tu watu wajaribu kuweka mshikamano ili waweze kukomboa taifa lao kwa kutoka mikononi mwa waasi hao. Basi tuachane na huko, tujielekeze huko kwenye serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo imefanya mageuzi katika jeshi la taifa. Kinshasa.
Katika hatua inayoashiria msimamo mkali wa uongozi wa kijeshi kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kulinda utulivu na mamlaka ya kitaifa, Jenerali Pacifique Masunzu ameondolewa rasmi kwenye nafasi ya kamanda mkuu wa zoni ya tatu ya ulinzi inayojumuisha maeneo yote ya Kivu Kaskazini, Kivu Kusini pamoja na Ituri. Hatua hii imechukuliwa katika kipindi ambapo DRC inakabiliwa na changamoto kubwa za kiusalama mashariki mwa nchi, zikiwemo mapigano yanayoendelea na makundi ya waasi, msambao wa silaha na tuhuma za uhaini dhidi ya baadhi ya viongozi wa kijeshi walioko Kinshasa. Kwa mujibu wa vyanzo vya kijeshi, Jenerali Masunzu anatuhumiwa kuwa na uhusiano wa karibu na Jenerali Christian Tshiwewe katika kile kinachodaiwa kuwa ni mpango wa siri wa kujaribu kuvuruga taasisi za serikali kuu kutoka ndani ya mfumo wa uongozi wa kijeshi. Ingawa uchunguzi bado unaendelea, mamlaka ya kijeshi zimeona ni busara kuchukua hatua za haraka za kuondoa wasiwasi ndani ya vikosi vya ulinzi na kwa wananchi. Katika nafasi ya Jenerali Masunzu, serikali imemteua Jenerali Mpindi kuwa kamanda mpya wa zoni ya tatu ya ulinzi. Jenerali Mpindi ni mmoja wa maofisa waandamizi wa jeshi la FARDC anayeheshimika kwa weledi, nidhamu na historia ya kufanikisha operesheni dhidi ya vikundi vya waasi. Majukumu yake mapya yanahusisha kuimarisha uaminifu na mshikamano ndani ya vikosi vya jeshi, kurejesha imani kwa wananchi kwa mashariki mwa nchi dhidi ya wanajeshi wao, kusimamia kwa karibu mashambulizi dhidi ya makundi ya waasi waliopo mashariki, kudhibiti uwezekano wa kuenea kwa hali ya uasi au usaliti ndani ya mfumuko wa kijeshi. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, uongozi wa juu wa jeshi umesisitiza kuwa huu ni wakati wa kudumisha nidhamu, utiifu na uaminifu katika safu zote za kijeshi, huku taifa likiwa kwenye kipindi cha tahadhari ya juu kiusalama. Tunasisitiza kuwa hakuna nafasi ya wasaliti au wenye nia ya kupindua taasisi za jamhuri. Jeshi la Kongo litaendelea kuwa kinara kwa uhuru wa ulinzi wa raia na mamlaka ya kikatiba, imesema taarifa hiyo. Aidha, hatua hii inalenga pia kukomesha uwezekano wa ushawishi wa kisiasa ndani ya majeshi na kuhakikisha kuwa kila afisa anawajibika moja kwa moja kwa katiba na amri halali kutoka serikalini. Umuhimu wa hatua hii kwa taifa. Kanda ya tatu ya ulinzi inabeba uzito mkubwa wa kimkakati, kwani ndiko kunakopatikana sehemu kubwa ya migogoro ya kivita na uasi nchini DRC. Uwepo wa makundi kama M23, Alliance Fleuve Congo na Codeco na mengine umeifanya kanda hii kuwa eneo la tahadhari la kwanza kwa usalama wa taifa. Kwa hivyo mabadiliko ya uongozi katika eneo hili si tu ni suala la kiutawala, bali ni hatua ya kimkakati ya kulinda uhuru, utulivu na mamlaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na huu ndio mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Kuwa nasi mwanzo hadi mwisho, uzidi kutufuatilia ambako kuna kukucha, kwa sababu kila wakati tunapandisha update nono kutoka DRC. Asante.
BMP TV Professional Update.